Maofisa wa usalama kutoka kaunti ya Kisii wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya mwaniaji kiti cha uwakilishi wadi wa Bombaba maeneo ya Bomachoge Borabu katika kaunti hiyo. Baadhi ya wagombea hao sasa wanataka bodi ya uchaguzi ya ODM kuahirisha kura ya mchujo iliyotarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi.
Wingu la huzuni limetanda katika kijiji cha Gesabakwa, Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii. Hii ni kufuatia mauaji ya mgombea wa kiti cha uwakilishi wadi cha eneo la Bombaba kwa kiti cha ODM Thomas Ontweka anayefahamika kwa jina la utani Esandona. Ontweka alivamiwa usiku wa kuamkia Jumatatu na watu wasiojulikana na kumkata kwa panga na visu.
Alikuwa na deep cut hapa nyuma ya kichwa, na hatujui tuseme nini, lakini tu tuna condemn hii kitendo. Mwenye alifanya hivi, Mungu tu amlipe.
Ndani ya chumba hiki ndimo watu hao walitekeleza unyama huo, damu iliyotapakaa kitandani ikiashiria makabiliano makali kati ya wavamizi na mwathiriwa.
Huyu ndugu yangu amekufa ni kwa sababu ya siasa. Hiyo ndio kitu moja. Nataka kuambia hivi ndugu zangu, kama ndugu yangu amekufa kwa sababu ya siasa, hiyo ni kitendo tumelaani sasa.
Baadhi ya wagombea viti mbalimbali Bomachoge Borabu wakishtumu mashambulizi hayo, huku wakitoa wito kwa bodi ya uchaguzi ya ODM kuahirisha kura ya mchujo maeneo hayo iliyoratibiwa kufanyika Alhamisi wiki hii.
As an aspirant, for the last 3 days, I have not been sleeping in my home because someone from my area, I think, has felt that strong contenders for ODM candidates should not go to the ballot. And the political temperatures in Bomachoge Borabu has risen. And I want to condemn this incident that has happened today. It is a gigantic tragedy of the highest proportion in the 21st century for us to witness assassination, political assassination, still happening in this country.
What we can now ask without going further, our intelligence is to take all the measures. Then afterwards, we get let me say, the root of what happened.
Maafisa wa usalama kwa ushirikiano na wenzao wa ujasusi walifika katika eneo la tukio na kutathmini hali, huku wakitoa ahadi ya kufanya kile wawezalo kuwakamata waliohusika.
Wenye walivamia hajulikani ni akina nani, lakini tunapata some leads ambayo itatusaidia kutafuta ni akina nani walitenda hicho kitendo, of which tunafuatilia kwa ukaribu sana, ambapo tunaamini ya kwamba tutajua mwenye alitenda hiki kitendo.
Marehemu amehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Ram mjini Kisii. Bila shaka ni tukio ambalo limetikisa sio tu familia ya Thomas bali kote Kisii. Wenyeji hapa wakizidi kutoa wito kwa idara ya usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha kifo chake Thomas. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii.